إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أيها الأحباب، بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuwapeni wasia pamoja na kujipa nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa watekelezaji wa maamrisho yake Subhanahu na kuwa mbali na makatazo yake Jalla Jalaluhu. Na tumeona katika ayat kwenye Qur'ani kwamba ndiyo njia peke yake itakaompa mwanadamu mafanikio ya dunia na ya akhera. Ikiwa ndugu yangu waitaka dunia, mche Mungu. Ikiwa waitaka akhera, mche Mungu. Ikiwa wataka Mwenyezi Mungu akupe kazi, mche Mwenyezi Mungu. Ikiwa wataka Mwenyezi Mungu akupe uongofu, mche Mwenyezi Mungu. Ikiwa wataka Mwenyezi Mungu akupe mke mzuri, mche Mwenyezi Mungu. Yani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya kheri zote. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hiyo ni duniani, ama kesho akhira, aya zote ukizisoma Mwenyezi Mungu anazozungumzia wacha Mungu, mwisho wao ni ghufran, kupewa msamaha na Mola wao na kuingiza janna. Mwenyezi Mungu atujalie sote minal muttaqin. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo itakuwa ni muqaddima wa mashru' jadid biidhnillahi ta'ala bism al-Bashair. Project mpya ya Al-Bashair, kwa Kiswahili nimeipa jina la Jipe Moyo. Khitab ni kwa umma kwa ujumla, lakini khas bidhat ash-shabab. Jipe Moyo. Na kwa nini nimechagua ndugu zangu inwan kama hii? Kwa sababu naona iko haja ya watu wazungumziwe Bashair. Sababu ikiwa Waislamu sisi ni walinganizi na twawalingania Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na twawalingania watu wa hali tofauti tofauti, kitu ambacho ni muhimu tukijue ni fiqhul waqi', ambayo wanazuoni wengi wanasema ni vizuri mtu kuwa na fiqhi ya ule waqi' na ule wakati anaoishi, hata kabla ya kuwa na fiqhi ya nusus min alkitabu was sunna. Sababu sangine waweza kuwa unajua nusus nyingi na una hadithi nyingi, lakini haithu namna ya kuziteremsha katika waqi' hujui, sababu anta la tafham, hujui ni ulimwengu gani unaoishi. Maneno yalizungumzwa na mwanachuoni miaka 1000 au miaka 700 au 800 iliyopita, akayatabikisha kwa wakati ule, ndio maneno unataka kuyatumia leo. Kisingizio yamesemwa na wema, yani mtu mwema na mtu mzuri na sheikh. Naam, ni mwema na maneno yake ni mazuri, lakini maneno yale yake yalikuwa yanaendana na wakati ule, hayaendani na wakati huu. Nitawapigia mfano ili mfahamu hapo. Nishakupiga huu mfano mara nyingi. Sufyanu Thauri, mwanachuoni mkubwa maarufu, katika maneno yake anao, miongoni mwa maneno alikuwa akizungumza anasema, ukimuona mtu hawahi safu ya kwanza na takbiratul imam, basi osha mikono yake na mtu huyo.
Yani kwa lugha nyingine, si mtu ambaye wafaa umtegemee. Kama mtu hawahi safu ya kwanza na hawahi takbiratul imam, basi osha mikono yako kwanza. Haya ni maneno ya mwanachuoni. Maneno haya tuyatabikishe leo kwamba kila ambaye hasali safu al-awwal anta la tahtamu bihi wala hutarajii khairi kutoka kwake, niambieni tutamtarajia nani? Kwa hiyo maneno ni mazuri, lakini maneno aliyazungumza kwa wakati upi? Wakati ambao mtu labda akikosa jamaa akipewa pole, mtu akishinda na huzuni kutwa nzima sababu amekosa salatu jamaa, nyoyo ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti ilikuwa watu wapigania safu ya kwanza. Huo ndio wakati aliyazungumza yale maneno. Sasa maneno yale ukasema tuyazungumze leo, kuyatabikisha leo, basi nafikiri wa kwanza tutakaoosha mikono yetu na wao ni mashekhe na maulama na wanazuoni. Naam, hadi hakika. Lakini ulimwengu tunaoishi leo, mimi nasema ukimuona mtu ajilazimisha kuswali swala tano msikitini, shika mkono wake. Hii ni lugha inaendana na wakati wa leo. Naam, ukimuona mtu leo yuwasali swala tano jamaa msikitini, basi usimwachilie huyo, shikamana naye. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi lazim tuangalie ule wakati tunaoishi na hata da'wa yetu na namna kwa ya kulingania kwetu iendane na ule wakati. Ili niingie huko ndugu zangu, mimi nataka kuanza na kueleza kwamba asli ya dini yetu hii ya Kiislamu ni dini nyepesi. Ni bashair. Na nimeita unwan bashair, jipe moyo. Ni mara nyingi sisi huzungumza yote na yaweza kuwa yote ni mazuri, lakini kujua ufunguo unaostahiki watu fulani na watu fulani itakurahisishia na unaweza ukafikia kwenye malengo, kwa sababu milango ya watu imetofautiana na funguo zake lazima zitofautiane. Kuna watu ukiwatumilia tarhib, mambo ya utisho, mambo ya adhab, mambo ya naru jahannam, kad yakhafun rabbahum, wako hao watu wako kwenye kilele ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya watu haiwafai lugha hiyo, inawafaa lugha ya bashair, lugha ya kuwapa moyo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. قال الله عز في الحديث القدسي: يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Wako watu wataka lugha hizi. Ni kama unavyomuhimiza mtu kusoma Qur'ani, mmoja umuonyeshe hatari ya kuigura Qur'ani, ubaya wa kuigura Qur'ani, vipi watu hawa watakavyoshtakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaathirika. Na kuna mwingine hiyo lugha haimuathiri, lakini ukimwambia msahafu huu katika safha moja ina herufu 60, kila harufu utapata thawabu 10, 60 mara 10, msahafu wenyewe una safha kadhaa, ukampiga mahesabu kaona billions ya thawabu, mumkin hii itamvutia asome Qur'an. Haja yako ni mtu asome Qur'ani au haja yako ni kumtisha mtu? Haja yako ni mtu aisome Qur'an kwa njia unaoiona kwamba njia hii inaweza ikamfanya asome Qur'ani, itumie. Na hata fi din, hata fi iltizam, ile njia ambayo waona mimi nikiitumia katika kuwalingania watu, basi njia hiyo inaweza kuwa ni njia itakayofaulu na kuwafanya watu waikubali dini na wawe ni watu multazimin. Tumia njia hiyo. Naam. Na hili inahitaji ndugu zangu watu wajue wake, na vile vile watu wajue halul mad'uwin, wale unaowalingania. Da'wa ya asiyekuwa Muislamu sio sawa na aliye Muislamu. Leo mtu akienda hata usiokuwa Waislamu watofautiana. Kuna ahlul kitab, kuna watu hawaamini kamwe kwamba kuna Mungu. Je, mimi nikisema huyu mtu ambaye haamini kama kuna Mungu, Qur'ani haifai, wenye akili chache watasema vipi kalamu ya akhi, taratibuni muelewe. Huyu mtu haamini kamwe kama kuna Mungu, huyu mtu haamini kitabu, huyu mtu haamini chochote. Uende pale qala Allahu azza wa jalla, ma yafham. Huyu ataka lugha ya akili. Na hata utawaona kina Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah walikuwa wanawajua kina nani watafanya nao mujadala wakitumia akili.
Waliweza kuathiri. Kuna mtu utamtumia na utamuathiri kwa kutumia akili, kwa sababu ndicho chombo cha kipekee anachokiamini yeye. Lakini ukisema nitamtumilia ayat na ahadith na Qur'an, hawezi kufahamu. Wahakadha hata Waislamu, mtu ambaye ni multazim na mtu ambaye si multazim, mtu ambaye kasoma dini anaifahamu na mtu ambaye haielewi dini, watu wawili hawa ni tofauti hata fi taamul ma'ahum. Na mtume wetu Muhammad ametupigia mifano mizuri kwenye taamul zake zote na kwenye nyanja zote katika ulinganizi wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kujua asli ni muhimu, kwamba dini yetu ndugu zangu ni nyepesi. Hakuna jambo linalomkinaisha mtu kushika lile analolishika kama mtu kulipenda lile jambo na kuona kuwa jambo hili ndilo litakaloniokoa mimi kwenye dhiki za dunia na kesho akhera. Na sisi tuamini kwamba dinul Islam ndiyo dini ya kipekee inayokubalika katika fitra na maumbile ya mwanadamu. Hilo halina shaka, huo ndio uhakika. Dini ya Kiislamu ni suluhisho la matatizo ya kijamii, la matatizo ya kisiasa, la matatizo ya kiimani, la matatizo yote. Dinuna alislam, hadhihi hakika. Lakini twende kwenye waqi, twende kwenye hali ilivyo. Kuna uhakika wa mambo na kuna ukweli, yani mambo yalivyo. Mambo yalivyo leo Waislamu, maa al-asaf ash-shadid, twaona Uislamu tumeushika kwa dhiki sana, kuwa hatuna budi, lakini hatujashika Uislamu kwa furaha, kwa kupenda, kwa kujifaharisha, kwa kuwa hili tumeshika mpaka lugha zetu. Mtu akwambia enda kusali, tumaliza hii faradhi kwanza, maana nkero. Mnafahamu nafikiri hatujaushika Uislamu kwamba ni usuluhisho, ni raha, ni furaha. Tumeushika kwa kuwa Muislamu, manake tuona mpingu tu sisi, mpingu tu, mpaka twazungumza sangine kwa ndimi za hali kabla ndimi zetu za kuzungumzia. Kwa ndimi za hali twazungumza hivi. Sasa mpaka ili watu wafahamu kwamba tuko katika neema sisi, moja katika hilo ni watu waelewe dini yetu ni nyepesi. Dini yetu haikuja kuwatia watu uzito. Pengine mmoja atasema, wasemaje hivyo wewe na dini hii yatakiwa subra? Naam, unalolifanya lolote kwa kulisubiria wewe, basi ile ladha Mungu anaokupa hushinda ladha ya starehe za wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inarudi vile vile ni raha. Watu waliozoea kusimama usiku, niambieni, kusimama usiku nyinyi ndugu zangu ni jihadi au si jihadi? Hatuulizaneni hapa anayeswali usiku ni nani? Hata mimi nitaona haya kunyosha mkono wangu, hadi hakika. Lakini soma raha wanaoipata walioieleza waliokuwa wanaswali usiku, wanasema wako kwenye ladha zaidi ya wale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Maanahum sabaru, pamoja na kwamba kweli wamejitahidi na wamesubiri, lakini mwisho inakuwa ni furaha juu yao. Lakini asasi ya dini yetu ni nyepesi. Kwa nini ni nyepesi? Ni nyepesi, inaenda sambamba na maumbile. Allah hatulazimishi tusiloliweza abadan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tasomea baadhi alayat tuzitafsiri. Mwenyezi Mungu ajalie ya Rabb nimalize hii khutba kabla ya wakati. Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu asema, adhabi usibu bihi man asha, adhabu yangu humpa nikamfikishia ninayemtaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimeenea kila kitu, kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, rehema hizi zangu nitawapa wale waja wangu wacha Mungu, wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Wayutuna zaka, na wanaotoa zaka. Angalieni ndugu zangu hapa, a'mal, hamna madhahir hapa, wenye sifa hivi, wenye rangi hii, wenye nguo hizi, la. Wacha Mungu, watoaji zaka, wanaosaidia fukara na masakin. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale wanaoamini aya zetu. Alladhina, wale ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiy al-ummi, wale wanaomfuata huyu mtume wa Mungu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi yajidunahu maktuban indahum, mtume ambaye wamempata kaandikwa kwao, fi taurati wal injil, kaandikwa habari za Muhammad sallallahu katika Taurati na Injili, ingawa wamezifuta.
Ya'muruhum, sikizeni mtume mwenyewe anafanya kazi gani? Ya'muruhum bil ma'ruf, anawaamrisha mema, wayanhahum 'anil munkar, an munkarin, na anawakataza mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia vizuri, anawahalalishia vizuri. Leo imekuwa ni miza ya kujifakharisha sheikh anapokuwa mutashaddid, yani haram haram, amesahau kwamba kama vile kuhalalisha haifai na kuharamisha haifai. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibat min ar-rizq. Wasemaje kuhusu haram? Haram sadda lidhari'a. Wasemaje haram sadda lidhari'a. Wasemaje haram haram, yani natuona kama ndio kushika dini. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayehalalisha, ndiye anaharamisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasifiwa kwenye Qur'ani, yuhillu lahum at-tayyibat, anawahalalishia vizuri, wa yuharrim alaihim al-khaba'ith, na yuwaharamishia vichafu. Mmoja kaniuliza, shekhe, sigara haram au si haram? Nikamwambia niambie, sigara katika uchafu au katika vizuri? Akanambia katika vibaya, haram. خلاص, yuharrim alaihim al-khaba'ith. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwaharamishia umma wake vibaya, kisha ويضع عنهم إصرهم, محل الشاهد تتكها، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Kaja Muhammad kuondoshea watu mazito, pingu, minyonyoro iliyokuwa juu yao, kaja kuondoshea sallallahu alayhi wasallam. Falladhina, kwa hivyo wale ambao amanu bihi, watamwamini Mtume sallam na watamtukuza Mtume sallam, wanasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila bihi, na watafuata ile nuru aliyoteremshiwa Muhammad, yani Qur'an, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Ndugu zangu, miongoni mwa khasais za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, raf'ul asar wal aghlal. Mmoja wapo ya mambo special ambayo katumilizwa nazo mtume wetu Muhammad ni kuja kuondoshea watu dhiki na mazito. Na alivyomsifu Mungu, Mwenyezi Mungu kaeleza mwanzo. Tazameni aya, Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kupigana. Ta'wil za wanazuoni katika tafsiri ya aya hii imekuja tofauti tofauti, lakini wote mwisho wanakwenda mahali pamoja. Njia zote za Mwenyezi Mungu, fanyeni bidii kwa kutumia taka na nguvu zenu zote katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye kawachagua. Kisha sema wama ja'ala alaykum fid dini min haraj, wala Mungu hakuwajalieni katika dini haraj. Na wanasema wanazuoni hapa neno haraj limekuja ni ismu nakira, jins tashmul kila shay au min jinsi, yani ni neno ambalo lachanganya, manake wala Mungu hakuwajalieni nyinyi Waislamu katika hii dini shida zozote, hamna shida, hamna. Mungu hakuwajalieni hivi. Na ikiwa ndugu yangu tumepewa akili ya kufahamu maneno ya Mungu, tazama maneno ya Mungu yalianza na habari gani? Wajahidu, ni mepesi ni mazito, ni roho kutoka hapo, na ni ibada nzito kwa Waislamu. Lakini angalia baadaye anasema nini? Hajawajalieni Mungu katika hii dini shida. Yani hata kule kupigana na kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu sio shida ikiwa watu watapigana vilivyo na itakiwao. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad kasifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba miongoni mwa kazi alizokuja nazo alikuja kuondoshea watu al-aghlal, yale ambayo yalikuwa yamewachomoa wale waliokuwa kabla. Na wanazuoni wamekotwa wakaandika yale mambo yale, tutakuja kuyaeleza. Lakini twende katika tafsiri ya Ibn Kathir kuhusu aya hii. الذين يتبعون الرسول النبي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمر بالمعروف وينهاهم عن منكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. أسامة ابن كثير عليه رحمة الله في قوله ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، أي أنه محمد صلى الله عليه وسلم جاء بالتيسير والسماح. كما محمد كاجا kusahilisha mambo, kaja na dini nyepesi. Ndivyo anavyotafsiri Ibn Kathir katika aya hii.
Na kama ilivyokuja katika hadithi sahih, wattafaqa ulama ala sihhatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bil hanifiyati samha, nimetumilizwa mimi na dini ya kipekee ya tauhid isiyofanana na mila zote za kiushirikina ambayo alikuwa nayo kwenye msimamo huo na itikadi hiyo ni Ibrahimu alayhi salam. Kisha asema as-samha, iliyo nyepesi, iliyo nyepesi. Kisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowatuma hawa maduati wawili, Muadh ibn Jabal na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma, kwenda Yaman, aliwaambia bashira wala tunaffira, bashirieni. Neno hili tumieni lugha za kuwavutia watu, tumieni lugha za kuwapa watu hamu kuipenda dini, tumieni lugha za kuwafanya watu wawe karibu na Mungu. Wala tunaffira, wala musikimbize watu, wala musikimbize watu. Kisha akawaambia wayassira, na musahilishe, mufanye mambo mapesi. Wala tuassira, wala musiyafanye mambo mazito kwa watu. Yafanyeni mambo mepesi, wala musiyafanye mambo mazito kwa watu. Watatawa, sikizaneni, itoleeni kufanya mazuri kwa kusikizana. Wala takhtalifa, wala mustafautiane. Ndugu zangu, baada ya mukaddima huu mfupi, ndugu zangu, tutaka twende katika nukta yetu ya pili kuhusu waqi tunaoishi leo, ndio niweze kufikisha yale hasa ninayokusudia baada ya mukaddima huu ambao tumeona wazi kwamba dini yetu ni nyepesi. Wad-dinu yusr fi hadithin sahih walan yushad hadha ad-din illa ghalaba. Dini hii ya Mwenyezi Mungu ni nyepesi, na yoyote atakayetaka kuishika kwa uzito kwa itamshinda, hatoiweza. Bali mtume wetu Muhammad kaja kusahihisha watu wenye fikra kama hizo. Walikuja watu wenye hamasa kama hizo na mtume uko hai. Nyumba za mtume wakaja kuuliza, wakauliza, wakaambiwa mtume afanya hivi, swali usiku na nini. Wakaona basi wanaoyafanya ni machache sana, kama mtume wa Mungu afanya hivi. Basi kwa akili zao na kuona kuwa hiyo ndio dini, kwamba wataka wakaamua. Mmoja akasema yeye hatokula, atafunga tu, na mwingine akasema yeye hatolala usiku, ataswali tu, na mwingine akasema hata wanawake hana haja nao, haoi maisha yake. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaita. Na hii ndio desturi, mtu akipata habari kwanza huhakikisha. Jana nimeshikwa msikitini wa TSS. Mimi sipendi kufanya radhi, lakini madamu ni ma TV itachukuliwa na video kama vile wanavyosikia wengine, na haya waisikie kutoka kwangu mimi mwenyewe. Nimeshikwa na mtu jana msikitini, ananiambia, Sheikh, si kawaida yako wewe kuzungumza kufarikisha umma, lakini nasikia Ramadhani hii mwisho ulisimama ukasema wale waliofunga saumu zao batil, tena nendeni mkanye maji, mfereji iko hapo, na mimi nitachukua dhamana. Na nyote baadhi yenu, wengi wenu mlikuwepo, sio lugha niliyoitumia, lakini ajabu ni kwamba wanaosikiliza nao wanaeneza. Sio manhaj ya dini au ya Muislamu. Ukipata habari nenda kwa mwenye, muulize, bwana, tusikia ni hivi, ni vipi? Kitu cha kwanza kumuuliza, wewe ulikuwa kwenye khutba? Ah, mimi mnaambiwa. Ah, umeambiwa. Tutaambiwa mengi. Tuna WhatsApp siku hizi. Kila siku hubuniwa mambo tu. Kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaita kuambia, nyinyi ndinyi mliokuja kwangu mkaelezwa mambo mkasema hivi na hivyo, akasema ndiyo ya Rasulullah. Mtume akamwambia, sikizeni niwaambie, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Mungu. Yaani kama hapa habari kwamba nyinyi hamupata tahwa wahi, niupe wahi na Mungu, mimi ni mtume wa Mungu. Wa ana atqakum lillah, na mimi humcha Mungu kuwalikoni nyinyi. Mtume haelezi kwa fakhri, lakini ataka kuwafikisha katika pale anapotaka. Ikiwa ninalowafanya nyinyi kutakuyaacha mnaoyaacha ni mcha Mungu, basi mimi namcha Mungu kuwaliko nyinyi, na naijua dini kuwaliko nyinyi, lakini mimi hufunga na hula pia, usiku huswali na pia hulala, na mimi huoa wanawake pia. Faman raghiba an sunnati falaysa minni.
Mtume awasahihisha. Hata Abu Dharr al-Ghifari alipokwenda kutembelewa na Salman al-Farisi alayhi rahmatullah, alimuona yuko katika hali si nzuri. Alimuona mkewe yuko katika hali si nzuri. Yuko wapi ndugu yako? Hayuko. Aliporudi kumuuliza kuna nini? Kwanza akamwambia mimi nimefunga. Akamwambia hufungi leo, utakula, mimi ni mgeni wako. Mbona tena maisha? Akasema ndiyo dunia hatutaki, sisi tunataka akhira. Na akamwacha. Akamfungisha saumu kwanza, akamfungua saumu. Usiku kufika awalul laila shamka takusali, akamwenda kalala. Kalale. Akarudi akalala. Mpaka wakaamka mwisho wa usiku wakasali. Kisha akamwambia ya akhi, sikia nikwambie, inna lillahi alayka haqq wa inna li ahlika alayka haqq wa inna li nafsika alayka haqq faltu'ti kulli dhi haqqin haqqa. Mungu ana haki yake, naam, na mkeo naye ana haki kwako, na nafsi yako pia ina haki. Kila kitu kipe haki yake. Usubuhi alfajr kenda kwa Mtume sallam, kaona maana kaenda kumshtaki, kanizuia na mambo mengi huyu. Kama yuenda kumshtaki Salman kwa Mtume kwamba mimi niliamua niwe mtu wa kheri, nijiweke kutafuta akhera, sitaki mambo kulala usiku, sitaki mambo, lakini huyu bwana kaja kaniambia hivi na hivi na hivi. Aliona kama Mtume atamsupport, labda atamwambia Salman njoo hapa. Kitu alichokizungumza Mtume maneno mawili peke yake alimwambia sadaqa Salman. Aliyokuambia Salman ni ukweli. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, ikiwa sisi ni maduat na maduat huita watu, basi tujue wakati tunaoishi na tujue hali za watu zilivyo, na tuweni mahodari wa kufikisha ile risala, lengo litimie. Isiwe twafanya kazi kisha hatuoni matunda, iwe sababu ni kwamba twafanya tu, hatutaki kujua twafanya vipi, twafanya tu. Haitakiwi. Muislamu amepewa akili. Tunapotaka kufanya da'wa tuangalie hili neno. Da'wa ni kuita watu, wala si kufukuza watu. Leo tukitaka kumsilimisha mtu, Uislamu una mengi umeyazungumza. Uislamu ndani kuna mambo ya jinayat na hudud. Uislamu ndani kuna mambo tumeelezwa mengi. Uislamu una kutahiriwa ni katika mambo ya kisheria yako. Uislamu una watu kukatwa mikono. Uislamu una watu kupigwa mboko. Uislamu una watu kupigwa mawe. Lakini haya yote ni janib moja tu. Ni mambo ya jinayat na mambo ya hudud na mambo ya. Lakini Uislamu kabla ya hapo una mengi ambayo yote yanakwenda kulenga maisha ya mwanadamu kwengineko, kabla mtu huyu hajaiba, kabla mtu huyu hajazini, kabla mtu huyu hajasengenya, kabla mtu huyu hajakwenda. Kuna mambo mengi tu ya kumfunza yeye asome, ajue ilmu, aishi na watu vizuri, asali sala zake tano na mengine. Muonaje nyinyi leo tukitaka kumsilimisha mtu hajui Uislamu, ankuja atakusilimu, mimi nataka kuingia kwenye dini yetu, dini yenu ya Kiislamu, kuna nini na nini katika dini yetu bwana? Ukiingia bwana tutakutahiri sisi. Katika dini yetu ukiingia bwana shekhi ukaiba mkono utakwenda. Katika dini yetu bwana ukizini kuna mboko utacha. Katika dini yetu sasa huwa umemfukuza au umemuita nini? Yaani wewe hukukosa maneno mengine mazuri ya kumwambia yule bwana akasilimu kwanza. Si muache aone uzuri wa Uislamu, aonje ladha ya ibada, aonje ladha ya kuamka usiku, aonje ladha ya kusali, aonje ladha ya kutangamana na Waislamu, aonje ladha ya kufanya biashara halal katika dini yetu na mengine mengi. Kisha baadaye kisha kuingia amezoea ndani mwamfunza, mwambie na katika dini yetu. Siona hii serikali na mazuri yote, lakini siwajua kwa mtu akiiba upigwa mawe hapa Kenya. Siwajua kwamba serikali itafanya hufungwa na dini yetu basi nayo iko hivi. Jamani, kila kitu huenda kwa wakati wake. Same hata mashababu tunaoishi katika bia, kuna mambo lazima tuyaelewe sisi, tukitaka tusitake. Sisi twaishi katika waki ambao umetufaradhisha sisi kuishi kwenda na huu wakati, hata ukataka kuhepa huwezi. Hilo lazima tulielewe ndugu zangu. Kwa hivyo tutofautishe baina ya ghera zetu na uslubu wa da'wa, ni vitu viwili tofauti.
Tusichanganye ndugu zangu kuumwa kwetu. Itakuwaje haram zafanyika, Mwenyezi Mungu aasiwe. Kule kuumwa kwako ni masala mengine na kufanya da'wa ni masala mengine. Kwa sababu okay, umeumwa, umekuwa mkali, umekasirika, umefurisha mashavu, ndio umebadilisha mujtama, ndio umemfanya anaelewa asilewe, ndio umemfanya kijana anavuta bangi kuacha bangi, ndio umemfanya muhuni aache uhuni. Sio umekasirika tu, emotion na fujo na mifuro. Haya ni masala mengine, hayo yabakishe ndani ya moyo wako. Mungu ndiye anajua kama una imani kubwa ama huna. Lakini kija katika uwanja wa da'wa, tumia uslubu wa kumfanya yule mtu analolifanya aliwache kulingana na ule wakati unaoishi. Kila siku usema maneno, sipingi yaliyofanywa na watu kwa juhudi zao kwa wakati wao, lakini juhudi zile kwa wakati huu hazifai. Leo vijana ukienda ukiwatembelea kwenye maskani, wakikuona tu shape yako imekaa shape ya watu wa da'wa, hukimbia wale, na hakimbii mmoja, huambiana wote, oe jamaa waje. Sasa mimi ninachouliza, sisi maduat, semeni ule ukweli, tumwangalieni na mtume na masahaba, walikuwa wakijitokeza watu wakiwapenda kuwafuata au watu wakiwakimbia? Sasa hilo sahali kubwa zaidi ya hilo ni pale wanapokimbiwa hufurahi wao. Angalia bwana, upita hapa madokta, watu waliosoma dini, lakini wakimbilia kwetu kwenda sisi bwana, kanzu zetu na ndevu zetu na nini, shekh, wote mbio. Hii ni ishara kwamba sisi watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu mwakimbiwa, watu wa Mungu mwakimbiwa, hamtaifanyaje hiyo dawa? Sasa tukisema mara nyingi huwa hatueleweki sisi rahisi, lakini huu ndio wake. Wewe kama wataka vijana, nenda kama walivyo wao vijana. Afadhali sisi huku Coast, pwani huku, mavazi yetu ya kanzu mavazi ya kawaida. Wa Yaman waliishi hapa, wa Omani, tuna asili ya hizi nguo sisi. Lakini pengine mtu kutoka Ujaluoni amekwenda kusoma Jamia Islamia, amerudi na kutra na kilemba kekundu na kanzu nyeupe, atembea Ujaluoni kama malaika. Watu watakuwa karibu naye watamkimbia. Ya akhi, vaa suti, vua kanzu, weka kando, vaa suti, nenda kakae kwa wajomba zako, shangazi zako, jamaa zako, marafiki zako, zungumza Kijaluo kwa lugha yao, kaa kama wao, vaa kama wao, uathiri. Mtume wetu Muhammad alivyovaa, alivaa kama Waarabu wanavyovaa. Hakuna katika riwaya yoyote kwamba mtume alikuja alikuwa na mavazi yake special kweli mtume Mungu. Kalla, mpaka masahaba walikuwa hawamjui akikaa kati ya masahaba, ila kwa haiba yake, kwa haiba yake na uzuri wake, lakini wakiona same kama watu. Na ndivyo daia anavyotakiwa awe katika mujtama. Sasa mmewajia watu Afrika, watu shekhi, waona watu, mtu akiona shekhi kilemba na nini, unajua hawa waje hapa. Na wakakaa pia, ukaenda kuzungumza nao tarhib, mtakufa, mtazikwa, malakal maut atatoa roho zenu, ndani ya kaburi kutakuja munkar wa nakir, mtabano mpaka maini atatoka kwenye pua zenu. Hebu niambie shekhi, yule anayekaa pale anayekusikiliza wewe mjua ni nani shekhi? Hiyo lugha haimsaidia. Yule ataka lugha nyingine. Mwambie ndugu yangu, apoteza wakati katika hii dini, kuna mazuri huyajui. Twende nikufundishe mazuri, how to succeed in your life. Twende ndugu yangu, umevaa kama yeye, mpeleke nyumbani akale, zungumza naye lugha ambayo yeye ataifahamu. Nimewambia, nimeomba, lakini naona time imeisha. Hii khutba itaendelea wiki ijayo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ila tunamalizia jambo moja ambalo naona ni muhimu, jumla ambayo nimezungumza ili watu wafahamu kwamba uslub watu kujirekebisha sio aibu, hata sisi mashekhe. Maana tukizungumza maduat, pamoja na kwamba Waislamu wote kazi yao ni ya da'wa, lakini sisi mashaikh, maimamu ndio kazi yetu zaidi. Kwa hiyo saa nyingine tujitafute sisi wenyewe, kasoro zetu ziko wapi? Mbona tukimbiwa? Mbona hatupendwi? Mbona wa vijana hawaji karibu na sisi? Tujiulizeni maswali. Tashaddud zetu. Wewe kama utakufanya tashaddud chumbani kwako, lakini katika da'wa sio uslubu wa Mtume sallallahu kabisa. Tazama hali unaoishi, tazama na watu unaoishi na wao. Si mtume huyu Muhammad tukielezwa namna ya kisomo chake, akipiga al-Baqara yote, akipiga sivyo? Huwa Rasul tuelezwa yeye mwenyewe kana yafal dhalik. Lakini huyu huyu Muadh Aliyetumwa kwenda Yaman, huyu huyu Muadh ambaye Mtume alimshika akamwambia, ya Muadh, wallahi inni uhibbuk, Muadh mimi nakupenda. Lakini kumpenda kwake haimaanishi Muadh hakosi, Muadh haambiwi, Muadh harekebishi. Muadh kwa hamasa zake alikuwa akitoka kwa Mtume akirudi kwa jamaa zake kule, akaenda kuwaswalisha akivuta, watu wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mtume alimwambia, afattanun ya Muadh, afattanun, wewe atakuleta fitna? Jamani, atakuleta fitna, huyu hajafanya lolote, amerefusha swala. Amerefusha swala. Mtume amwambia, afattanun anta. Kwa nini? Kwa sababu huko ulipokwenda shekhe, watu ni watu wa mashambani, watu wamechoka, watakupumzika kesho wareuke. Wao warefushia sura ndefu. Ikiwa ni lugha ya leo tayazungumza mimi, tasema nini? Ndio mashekhe wale siku hizi. Qur'ani, maneno ya Mungu, watu wote wachoke. Si hivyo ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi watu wana mia kwenye akili zao. Ukianza hapa sura zako ndefu, wote watakuwa wako viwiliwili, roho ziko kwenye biashara. Wape sura fupi fupi, watu waende kutafuta kazi wafanye. Jua ulimwengu unaoishi, usijifanye shekhe sana, utakurefusha, utakimbiza watu wote msikitini. Udhakirukum bisalatu wassalamu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.